Kisiwa cha nyoka ambapo sasa wamejaa nyoka na hamna binadamu ambaye anaishi kwenye hicho kisiwa.
Asante.
And of course, mienzi za zamani nyoka waliokuwepo pale ndani ni nyoka kama 430,000.
Mm. Mm.
Naongelea ni type of snakes. Na ni
Mm.
Different.
kisiwa ambayo juu ya mwamba na juu kuna msitu.
Mm.
Ni different.
Yaani ni kisiwa peke yake.
Ni snakes aina tofauti tofauti, nyoka wa aina tofauti tofauti.
Yes. Yes.
Okay.
Na pia nyoka ambao ni wamejaliwa sana kukaa pale ni wale golden lancehead. Ukiniuliza Clinton, golden lancehead ni nyoka aina gani?
Ah, no, ndo unataka kunichanganya tena.
Ni nyoka ambaye kwa jina la Kiswahili simjui vizuri, lakini ni nyoka ambaye ni wa yellow, yani wa njano, na ndo anajulikana kwenye poisonous viper.
So gold si nani?
Yani ni viper ambaye ana poisonous kubwa sana. Poisonous ni sumu. Umeona eh?
Asante, nashukuru kwa kutafsiria.
Kwa hiyo hao nyoka ndo wapo pale kwa estimate kubwa sana kuliko nyoka wengine.
Ni nchi gani?
Iko nje ya Brazil, yani kisiwa kiko nje kidogo na Brazil kwenye Atlantic Ocean.
Brazil.
Mhm.
Ni kisiwa ambayo kimejaa mwamba, juu kuna msitu ambayo hamna binadamu anaishi pale, kasoro wale ambao ni jeshi la Brazil linaenda pale, na pia wale wanao research ndo wanatakiwa kwenda pale, lakini hamna mtu kabisa anayefika pale
Mhm.
Yaani kama Tanzania tunaweza kusema mji wa nyoka.
kasoro mji wa nyoka.
Mm.
Ndio maana kimeandikwa Snake
Na
Ndio huo mtikasi hapo eh?
Island.
kama mnavyoona hapo,
Ehe, unaona ni mwamba lakini juu kuna msitu wake. Hapo tu ni nyoka peke yake wanaishi. Ni deadly snakes.
Eh bwana.
Umeona?
na ni wana kuna ambao, na wale nyoka ambao wana sumu kali kabisa ni wako kuanzia 2000 mpaka elfu ngapi? 4000, right?
4,000, yes, estimation.
Yeah.
Kwa hiyo kwa njia ya kikawaida, Casto sio kajifanya naenda tourism
Hivi ngojeni kwanza.
Alafu akatuambia anataka kwenda kuangalia nyoka.
Quemeda.
Mimi ninachotaka kujua hapa, unajua kuna vitu vingi sijui, labda mimi nature yangu Clinton mimi mbishi eh?
We mbishi
Pengine
Na
Hizi
nature si
sababu.
takwimu mimi nataka kujua hizi takwimu za kwamba
mzee.
za kuhesabu nyoka.
eti nyoka 2000
Ni nani anakwenda kuhesabu nyoka?
Ndio
Yaani
mpaka 4000.
maana.